Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ya leo. Nasema nitakuwa naendelea kuyatangaza matendo makuu. Ushuhuda nitakaotoa sasa hivi ni baada tu ya watu kusikia zile shuhuda ambazo nimezitoa hapo nyuma, lakini pia ambao walikuwepo kwenye hilo tukio wakasema, mchungaji, usisahau kutoa ule ushuhuda, utakuwa baraka kwa watu wengine. Nakumbuka wakati tunaanza huduma tulikuwa na rafiki yetu. Rafiki huyu anaishi hapa Arusha, lakini kipindi hicho alikuwa ametokea Dar es Salaam na alikuwa anaishi kule Buza. Rafiki yangu Emmanuel Mwanakadudu. Na huyu bwana aliposikia shuhuda zetu kanisani alitamani twende Dar es Salaam, mahali ambapo yeye alilelewa kiroho kwa baba yake wa kiroho Mchungaji Yohana, twende tukafanye semina. Na semina hii aliiandaa mwenyewe, na baadaye alitusafirisha mimi na mke wangu kwenda kule kufanya semina. Tukakaribishwa pale. Nakumbuka nilikuwa nafanya semina, lakini pia nilikuwa ninafanya ushuhuda wa nyumba kwa nyumba. Nataka nikwambie Yesu ni wa ajabu sana. Tukiwa tunashuhudia nyumba kwa nyumba, akatokea mama mmoja akasema, nimesikia watumishi wa Mungu kutoka Arusha, ninatamani wafike nyumbani kwangu. Basi wakatuita pale, wakatukutanisha na yule mama. Yule mama akasema, kamuuliza tatizo lake, akasema ana mdogo wake. Mdogo wake huyo ana shida kubwa sana, wamejaribu kumsaidia lakini imeshindikana. Na akatuambia kwetu ni Moshi, lakini mimi naolewa huku. Kwa hiyo anasema amesumbua wazazi sana. Na tatizo lake nikamuuliza ni nini? Anasema kuna vitu ambavyo vinamtokea tunashindwa kuvielewa. Nikamuuliza kama wameshampeleka kwenye maombi ama kwa watumishi wa Mungu. Akasema tumeenda kila mahali, lakini tukifika huyo dada anasema akiamua kupiga watumishi anawapiga kweli kweli. Sasa na mimi akawa ananiingizia uoga kwamba sasa huyo mtu anayepiga watumishi ina maana na mimi sasa ni cheni na wao. Lakini kwa kuwa mimi nikishafika kwenye huduma kama hizo huwa ninaongea neno moja tu, nasema sio mimi ninaishi ila ni Kristo anaishi ndani yangu. Huwa ninamtegemea Kristo sana. Nakumbuka tukamwambia tutakuja. Kabla hajaondoka akasema matatizo yake mengine tunaweza kushangaa huyo dada anavaa nguo ambazo hatujanunua sisi. Yaani anasema ana sanduku, sanduku lingine limebaki Moshi, lakini huku anavaa nguo anayoipenda. Nguo yoyote anayoitaka anavaa,
Na wajui inatoka wapi.
na wajui hizo nguo zinatoka wapi. Lakini jambo lingine pia wakasema huyo dada ana vitabu. Sasa hivi sijui amefikia part 3, anasoma kitabu anakuta amekunja miguu anasoma, na akimaliza part 1 inakuja part 2, lakini hawanunui wao. Ikanishangaza kidogo. Nikawa nawaza huyo mtu ni wa namna gani, lakini akaongea kitu kingine. Akasema dada huyo kwa mfano akikasirika, wamechelewa kuivisha chakula, unamkuta kama kakaa barazani, ana sahani yake, yani na chakula chochote ambacho anakitaka, ana sahani, ana chakula, kile chakula kijapikwa pale nyumbani, na unakuta ana soda pembeni anakunywa. Kwa hiyo kwangu mimi katika kuombea watu, mtu wa namna hiyo nilikuwa sijawahi kupewa taarifa za namna hiyo. Kimsingi nilitaka kuogopa, lakini nikasema wameshatangaza watumishi wa Mungu kutoka Arusha.
Nikasema nitakuja. Akasema lakini kitu kingine, ukiita watumishi, yeye ana uwezo, akiona hawataki wale watumishi anaweza akaondoka. Yaani wakati mnafika nyumbani mnakuta ameshaondoka. Kwa hiyo akasema sijui kama mtamkuta, lakini nawaombea. Baadaye nilipoona kuna ngome nzito kule, nikamuomba mchungaji vijana niende nao, kwamba mambo yakiwa mabaya labda wale vijana watanisaidia, pamoja na wale tuliokuwa tunashuhudia mtaani pale.
Uende nao.
Lakini nikamuomba mchungaji anisaidie vijana wengine ili tuende nao. Akanipatia vijana kadhaa, kwa hiyo tukaongozana nao. Najua tu vurugu ikitokea angalau atakuwepo wa kutoa taarifa. Lakini wakati yule mama ananiambia, nikamwambia sisi tutakuja na hata tuona. Nikaongea kwa imani tu, nikasema nafuta darubini za kipepo. Kwa hiyo tukaongozwa na majirani pale waliokuwa nasali kanisani, wanafahamu pale nyumbani. Tukaongozwa tukaenda mpaka kwenye ile nyumba, tukagonga geti. Muujiza wa kwanza ambao yule mama aliusema ni sisi kufika nyumbani kwake hajatambua kwamba kuna wageni wanakuja. Huo ulikuwa muujiza wa kwanza aliyousema. Yaani kufika hana taarifa na mtu anayekuja ulikuwa muujiza. Kwa tulipofika pale tukaingia ndani, mimi nikatamani kumtambua sasa huyo, kwa sababu nilikuta dada mmoja amekaa pale yuko vizuri sana, amechana nywele zake tena ni ndefu, zimefika mgongoni safi, yani ameshaini kweli kweli. Nikauliza huyu ndo mgonjwa? Wakasema huyu hapa. Nikashangaa. Nikamuuliza wewe unaumwa? Akaniambia mimi. Hasa nikimuuliza lazima atulie kama sekunda, alafu ndo ananipa jibu. Roho Mtakatifu ndani yangu akanipa connection kwamba anavonyamaza hivyo ni kwamba anaongea na ufalme wake. Kwa hiyo kile wanachotaka ajibu ndicho anachojibu. Sasa nikamwambia nisikilize mimi au usiwasikilize. Nikimuuliza nakuta amefocus macho yake sehemu moja, alafu akiyatoa ndani anajibu.
Maana
Roho Mtakatifu akaniambia yani huo ufalme wake ama hao watu wanaotumika nao, mapepo anayotumika nayo ndo yako pale. Nikamwambia sikiliza, hawa hapa hawawezi kukusaidia. Kimsingi mimi nilikuwa siwaoni, lakini automatically yeye aliona kama ninaona kama anavyoona, na kitu ambacho hajawahi kukiona. Kwa hiyo nikisema hivyo akachanganyikiwa sana. Nikamwambia uko tayari nikuombee umpate Yesu? Akafocus ukutani. Nikamwambia nimeshakwambia hawa hapa hawawezi kukusaidia. Dada yule aliishiwa nguvu. Sasa nikamwambia wakati nataka kuomba, Roho Mtakatifu akanionya. Akasema huyu wamesema ana vitu. Hivyo vitu viko wapi? Kwa hiyo nikaanza kusema, si mmesema ana nguo? Wakasema zipo mchungaji. Unajua wamekuja wamebeba, ni kama mtu anayeuza dukani vitenge vipya. Ninakwambia kitu cha ajabu sana. Vitenge vipya, nguo mpya, akitaka anavaa na wajui anatoa wapi, vikatolewa chumbani, wanabeba. Nikawaambia wekeni hapo, tukapeleka uani pale, zikamwagwa hapo. Wakasema ni hizi mchungaji. Kasema leta mafuta ya taa. Nikamiminia zile nguo mafuta, tukazilipua moto. Tulipozichoma, yule dada alianza kuhangaika sana. Nikasema mlete, tukataka kwa sasa nimeshagundua huyu sio mtu wa kawaida. Wao wanaona ni vitu vya kawaida, lakini huyu ana ufalme mkubwa sana kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo nikasema mlete tumuombee. Wakati tunataka kuomba, Roho Mtakatifu akanionya tena, akanikumbusha, si wamesema ana vitabu? Nikawauliza vitabu viko wapi? Wakasema saa mchungaji huyu akai hapa, tumempangishia mahali fulani. Kwa hiyo dada yake kampangishia mahali fulani. Kwa hiyo kule ndo kuna vitabu vile. Nikasema hatuwezi kufanya maombi mpaka tuvifate vile vitabu.
Kwa hiyo tukaanza kutembea njiani, tunafuatilia kwenda kule sasa anapoishi.
Na mko naye wakati huo.
Tuko naye. Kwa hiyo nikasema tulikuwa naye, nikasema twende, nikifika huko nitajua kitakachotokea. Sasa wakati tunataka kutoka, alikuwepo dada mmoja anajichekesha sana, alikuwa anacheka, yani anacheka kwa kebei. Nilipowauliza huyu ni nani, wakasema huyu ni pacha wake. Kumbe walikuwa mapacha. Kwa hiyo mimi nikagundua kama pacha mmoja kavamiwa, hata huyo mwingine ufalme ni huo huo. Kwa hiyo tukaondoka, wale mapacha wawili, huyu mhusika pamoja na pacha wake na ndugu zake na wale vijana niliotoka nao kule. Kwa hiyo tuko watu wengi sana. Tunatembea njiani sasa kuelekea kwenye hiyo nyumba waliponiambia kuna vitabu. Tulipokuwa njiani kikatokea kitu cha ajabu. Wanasema funguo alikuwa amezishika pacha wake sasa na huyu muhusika. Yule pacha akatupotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Ghafla.
Tukawa hatuoni mtu. Tulikuwa naye kwenye lile kundi, lakini ghafla haonekani. Kwa mpaka tukasimama, ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda wapi? Tumesimama njiani. Sasa yule mtu hatumuoni, tutafanya nini? Nikasema Yesu unanifundisha nini hapa? Nikamwambia pamoja na kwamba amepotea, sisi twende mpaka kwenye hiyo nyumba. Mimi ninachotaka nifike kwenye hiyo nyumba. Tukaanza safari. Tangazaji, kitu cha kushangaza, wakati tunakaribia kwenye ile nyumba, akatoka jirani msichana mmoja pale, anakimbia, anatuletea ufunguo ambao mtu alipotea nao njiani, yeye anakimbia. Tunamuuliza umeutoa wapi? Anasema fulani alikuja hapa akaniambia mkifika niwape ufunguo. Hebu niambie wewe unahisi uko kwenye mazingira yapi wakati huo? Na ndio maana hizi huduma ninataka nikwambie, kama si Mungu huwezi kufanya kitu chochote. Yaani ni kama niko kwenye ngome kamili. Kwa hiyo tunaletewa ufunguo, hatujui amepaa, hatujui amepita wapi, lakini alishafika akaacha na ufunguo.
Akaondoka zake.
Wakatupa ufunguo, tukamkabidhi muhusika afungue mlango. Alipofika kwenye mlango pale akafungua, anaingia tuingie, akazima mlango kule ndani, akausukuma. Kwa hiyo vijana wale wakawa wanasukuma kwa nguvu ili tuingie, ule mlango ukawashinda. Wanasukuma wengi, lakini huyu ni mmoja, na akawashinda, akafunga mlango kule ndani.
Akajifungia ndani.
Kwa hiyo tena ikabaki sasa, Bwana Yesu hapa anafanya nini? Nimeshafika hapa, mlango umefungwa. Kilichotokea ni cha ajabu sana. Hitimisho lilikuwa la ajabu. Wakati tunajiuliza, nataka kuambia watu tuombe turudi. Mama mmoja alikuwa amekaa, ile nyumba ni kama ina varanda fulani, yani yule mama akawa amekaa pale, kuja kuangalia pembeni akakuta kitabu. Sasa hatuelewi kilisaulika pale, Roho Mtakatifu alikileta mwenyewe, hiyo ndo hatujui. Lakini akaona kitabu pale akakiokota. Alipokisoma kile kitabu pale juu kilikuwa kimeandikwa maneno haya: elimu ya kujifunza uchawi na majini. Na hivi ninavyoongea, ziko dini, wako watu hivi vitabu wanavyo, wanafundisha kabisa habari ya majini na habari ya uchawi. Ina maana na yule dada alikuwa amejifunza, alikuwa ni mchawi wa kujifunza, alikuwa anahusika sana. Kwa alipokipata kile kitabu, kumbuka muhusika sasa mwenye kitabu yuko ndani, atafanyaje? Watu wakaanza kitabu kitabu, uchawi uchawi. Yule dada ikabidi afungue mlango, na alipofungua mlango, alifungua mlango ili kuwataki wale waliokuwa na kile kitabu. Alipomfuata mama mmoja, nikamwambia nirushie hicho kitabu, akanirushia. Kweli nikasoma elimu ya kujifunza uchawi na majini. Kwa kile kitabu mimi nikakikamata, Yule dada akabadilika, akasema nipe kitabu changu. Dada yake akanifuata akaniambia, mchungaji, akishakuaga hivi atapiga watu hapa mchungaji, itakuwa ni shida. Akishakuaga hivi anapiga watu. Wakati anabadilika hivyo na watu wakasikia yale maneno, wakaanza kusogea nyuma.
Maana wanajua
Sasa nimeshika kitabu, je, nimpe? Kama dada alivyosema, takuwa nimetii mapepo. Nikasema sikiliza, hiki kitabu sikupi. Akarudi ndani. Aliporudi ndani, wale jamaa wote wakasogea. Nilichokiona alipotoka ndani, akaja ameshika kisu, na ni vile visu majamvia yale wanaita jamvia, sijui majamvia, vile visu cha dhahabu, yaani utafikiri kipya kimetoka dukani, na akawa anakichomoa sasa kwenye ala yake. Ina maana kimefika nusu. Imagine sasa nimesimama sina kitu, na huyu mtu ameshaniambia ni hatari, na ina maana sasa hiyo kitakachotokea mimi narukiwa, na hiki ni kisu kikubwa. Vijana wote niliopeleka wanisaidie wameshakimbia.
wamekuacha mwenyewe.
Ina maana niko mwenyewe pale. Lakini Mungu ni wa ajabu, aliposimama na mimi mahali nilipo, hakuna anayesogelea mwenzake, apige hatua wala mimi sipigi hatua. Nimesimama na kitabu changu. Nilipokuwa nimesimama nikasikia kama miguu yangu hii ni kama ulishawahi kuchimbia nguzo ukaiweka, alafu ukawa una yani kama unaishindilia. Miguu yangu ni kama inashindiliwa pale, alafu nikawa nasikia nguvu ambazo si za kawaida. Yani ninaona nikikamata mtu yeyote hata na vidole viwili naweza kumnyanyua nikamtupa mbali. Ghafla nikamwambia yule dada, nikasema sikiliza, nilionao ni wengi kuliko ulionao. Nilitamka hayo maneno, akaanguka chini, vumbi lilitoka. Akapigiza chini, alafu akawa anasimama sasa. Alipoamka akaanza kujipiga vumbi zake, akachukua kisu chake akarudi ndani, alafu akatoka yuko kawaida. Yani nikajua kwenye ulimwengu wa roho, wakati amesimama pale ananiambia nipe kitabu changu, anachomoa kisu, roho nyingine ilikuwa inaniambia kimbia. Nyingine ikawa inakuja kwa ndani inaniambia ukikimbia umekwisha, umekwisha. Ina maana sasa pia mavamizi mengine yanakuja kwa roho. Pale ningejaribu kukimbia, yule alikuwa sio mtu, alishava, yani ni kama kitu kingine kimevaa sura yake. Kwa hiyo kimsingi nisingeweza kumwacha yule mtu. Kwa hiyo akarudi ndani, akarudi kawaida. Na kimsingi tulikuwa tuombi tena. Lakini kitabu changu cha elimu ya uchawi na majini ninacho. Akarudi yule dada, alikuwa kama analembua sasa, yani kama anaanza mchezo mwingine, ananiomba kitabu sasa kwa ustaarabu. Nikamwambia sikiliza, hiki kitabu ndicho nilichokifuata hapa, na ninakwambia kwa kuwa nimefika hapa na kitabu ninacho, kuanzia leo usipookoka utakufa. Nikamtamkia hivyo. Baada ya kumaliza yale maneno, nikawaita wale wenzangu nikawaambia twende nyumbani, kazi niliyokuwa nimeijia nimeimaliza. Lakini kitabu nikaenda nacho, kimeandikwa elimu ya kujifunza uchawi na nini. Kwa hiyo nimejua mambo mengi sana. Niliporudi nikafika nyumbani, nilikuwa natoa shuhuda kile kitu ambacho kilitokea. Lakini nilijua Yesu hawezi kunyamaza. Yule mtu pale biashara yake imekwisha. Kumbuka nimeshachoma nguo zake. Kumbuka nina kitabu sasa, na siri zitakwenda kufichuka. Nikawa nawashuhudia, lakini nikajaribu kufungua kile kitabu na kusoma. Sijui vitu vingine kuviamini ni ngumu sana. Kile kitabu nilikisoma kidogo, kilikuwa kinaeleza namna ya kuvuta jini.
Ukitaka jini fulani lije, unachoma nini ili jini lije? Na hilo jini likiwa linakuja, inakuja kama ndege ama nyoka ama... Sasa aliyeita nda anajua kama ndege fulani akija, nda anaelewa kwamba hilo jini limekuja. Nikajaribu kufuatilia, lakini nikakuta hivi ninasoma habari za uchawi na ndani yangu nilikuwa nasema hiki kitabu naenda nacho mpaka Arusha nikatoe ushuhuda. Lakini nikawaza kwenye begi langu niweke kitabu kimeandikwa elimu ya kujifunza uchawi na majini. Mimi nikasikia kile kitabu nikichome moto. Nikaleta mafuta, kile kitabu nikakichoma. Na nilitoka hapo ninashangaa sana. Ile huduma kabla ya kwenda kuifanya da, nilisikia kuomba kwa namna ambavyo sijawahi kuomba. Na huwa sifanyagi hivyo, lakini nikamwaga mke wangu nikasema maombi haya na kwenda kuyaombea mlimani. Nilipofika mlimani, wakati nikiwa mlimani, mtu mmoja akasema nakusindikiza tukaombe pamoja. Tumefika, mvua ikaanza kujiandaa. Shetani ni kama alikuwa yani alijua kwamba mbele kuna kazi kubwa. Mvua ikajiandaa, yani kumekuwa kweusi na mlima Kijenge pale Arusha kwenyewe hakuna pango, hakuna mahali, hakuna popote, ni miti tu. Kwa hiyo nikataka kuahirisha yale maombi. Rafiki yangu ananiambia, mchungaji, twende tukaombe kwa majirani kule tujifiche. Nikamwambia nasikia kuomba wala sitatoka hapo. Kamwambia hii mvua nitaizuia, na Mungu akiniruhusu hii mvua inyeshe basi ana makusudi. Kwa kadiri nilivyokuwa nazuia mvua ndivyo inavyoendelea kujiandaa kuja. Ilipoanza saa 1 mvua ikaanza, niko mlimani, hakuna pa kujificha. Ilinyesha mvua mpaka asubuhi. Na sasa ukikaa hivi unaganda.
Maana mvua yote imewaishia.
Mvua yote inanyesha, yani inanyesha mpaka asubuhi. Nikaamua niombe maombi sasa, maombi ya kukimbia, yani maombi ya kuruka, yani maombi ambayo hutapata usingizi sasa. Ina maana niliomba maombi masaa yote mpaka asubuhi, na bila kujua naombea nini. Ilipofika asubuhi nimeroana, sifai. Nikasema Mungu, siku imeingia. Kumbe nilikuwa naenda kukabiliana na jambo. Kuna wakati mwingine unaweza ukapanga kufanya kitu cha kimungu, matisho yanakuja. Usiairishe wala usiache. Yule rafiki yangu alinishauri, mchungaji, twende tukajifiche mahali ili tusinyeshewe, tutaendelea na maombi asubuhi. Nikasema sitaondoka. Kwa hiyo haijawahi kutokea mpaka leo mimi kuomba maombi saa 1 mpaka asubuhi saa 12 naomba. Haijawahi kutokea. Masaa yote nilikuwa kwenye maombi. Lakini pia ni maombi ya kuruka na kukimbia, kwa sababu ukizubatu kidogo unaganda. Yule rafiki yangu nilienda naye kimsingi alirudi na ugonjwa. Kwa sababu kile kitu ni kama akikuwa chake. Unajua Yesu anawaambia wanafunzi wakati anasikia kuomba na wachukua, anaenda kuomba nao, akirudi wamesinzia. Lakini yeye anajitenga, anaendelea kuomba. Kuna mambo mengine yakija kwa ajili yako, ukiwashirikisha watu, kama ukiona watu hawana haja ya kuomba na wewe uendelea kuomba. Mpaka leo mtangazaji, haijatokea tena. Na nimekuwa nikiomba, sio kwamba sio muombaji, lakini kuomba maombi ya moja kwa moja kuanzia saa 1 mpaka saa 12 haijatokea tena mpaka leo. Lakini angalia kitu nilichoenda kukutana nacho. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo, na Mungu akitaka tufanye anahakikisha amekuwekea mazingira ya kufanya. Wewe utakuwa unayaogopa mazingira, kumbe yeye. Nilivyotoka hapo nikarudi nyumbani nikamwambia mke wangu siku imeingia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa Kwa ajili ya hizi shuhuda. Mimi
Nitaka nikuulize hatimaye ya yule binti sasa.
hatimaye ya yule binti sasa, baada ya kutoka pale, mimi niliacha taarifa kwa mchungaji. Lakini baada ya muda wanasema walifanya mkutano pale, na yule binti sasa akupata afadhali, aliendelea kuteswa na yale mapepo kwa sababu yalikuwa anamdai vitu sasa ambavyo mimi niliviteketeza. Na nilikuwa nimeshatamka neno kama mtumishi wa Mungu, asingeweza kuendelea na chochote isipokuwa alikuwa anagharimiwa tu na kufa tu yule. Kwa hiyo mkutano ulivyofanyika, wanasema alibeba makorokoro, alikuwa mchawi si wa kawaida, na familia ilikuwa ijui. Kwa hiyo akapeleka pale kwenye mkutano akawaambia, mimi ninataka kuokoka na kumpata Yesu. Na ninakumbuka jina lake alikuwa anaitwa Alima. Wakanipigia simu wakaniambia Alima ameokoka. Ni muda mrefu sana, ni kama na namba zao nilipoteza, lakini hilo ndilo lililotokea kwa Alima. Akaamua kujisalimisha kwa Yesu. Wanasema alipeleka vitu vingi. Mimi mambo ya mapepo sitakagi hata kuongea ongea, lakini ni vitu vingi walivyosema. Alikuwa na sindano, anasema alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye nyumba kama mende, na wakati mwingine anachukua zile sindano na wachoma watu, ndo zinatokea kansa, na vitu vya namna hiyo. Huwa sipendagi kuingia sana mimi huko kwenye mambo ya kipepo kipepo, lakini hayo ndiyo yaliyotokea, na ninamtukuza Mungu sana kwa habari ya mambo hayo ambayo Mungu amekuwa akiyatenda. Sasa wakati namaliza, wewe ambaye unapitia kwenye changamoto, unapitia kwenye matatizo makubwa, unapita, ninataka nikuambie, ukifuatilia shuhuda zangu zote huko nyuma kwenye NY TV, ninaongea kwa habari ya ulinzi wa Mungu. Angalia na hili lenyewe ni ulinzi wa Mungu. Ninataka kukuonyesha kwamba unaweza ukatembea na Yesu. Unajua kitu ambacho kimekuwa kinishangaza, mimi ni kama wewe, nakula chakula kama cha kwako, navaa nguo kama za kwako, lakini utofauti wangu mimi na hao watu wengine ni kwamba Yesu anaishi ndani yangu. Yesu akianza kuishi ndani yako, wewe unakuwa wa tofauti. Unaweza ukawa unapitia kwenye jambo gumu, huenda ni kesi, huenda una hofu kuvamiwa, huenda una hofu ya kufa, una magonjwa mbalimbali. Mimi naomba nikuombee wakati huu. Na maombi yangu ya kwanza ni kwamba mpokee Yesu. Haya yote kama sio Yesu hatuwezi kuongea chochote, lakini kwa kuwa Yesu ameingia ndani yetu ndiyo maana tunayaongea haya. Sasa maombi yangu ya kwanza, mpokee Yesu. Na maombi yangu ya pili, mpokee Yesu. Maombi yangu ya pili ni kukuombea kwamba uweze kuponywa, na Yesu ni mponyaji, anaweza. Funga macho yako mahali ulipo, naye nitazama. Mungu huyo aliyenitokea kutokee na wewe na akutetee katika vita vyako. Hebu sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako siku ya leo, nakupa maisha yangu yote, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo naweka maisha yangu kwako. Nisamee Yesu, niponye Yesu, niokoe Yesu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka. Baba, katika jina la Yesu, kuna mtu ananitazama sasa na anapitia kwenye changamoto ngumu sana. Ninamwombea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Kristo ikawe juu yako, na Mungu akuponye katika jina la Yesu, na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Ninapotamka maneno haya, iko nguvu inaambatana na maneno haya. Kuna mtendaji wa maneno haya anafuatana nayo. Ugonjwa ulionao wa kukatishwa tamaa, unawaza kufa, unaota makaburi, kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo ninakutangazia utoke kwenye kifungo chako, na kwa imani yako unafunguliwa. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya UTI isiyoisha, magonjwa mbalimbali ya vifo, mateso unayopitia, Inawezekana kwenye biashara, kwenye nyumba yako, kwenye ndoa ulionayo, na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Shetani una masikio unasikia, toka kwa jina la Yesu Kristo, achia, na maneno haya yakafanyike uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Baada ya kusema maneno haya, wewe umeokoka, usiogope tena, mtafute Yesu, watafute watumishi wa Mungu, watakusaidia. Tafuta makanisa yanayowasha moto uko ndani, na watumishi wa Mungu walio sahihi watakusaidia, na Mungu atakubariki sana. Erasto, na niko Arusha Usaliva, na ninapatikana kwenye mtaa wa Magadirisho, na namba zangu za simu ni 0756 49 80 83. Ni namba yangu ya huduma. Ukipiga nitakuelekeza mengi. Na kama uko kwenye mji wa Arusha, ukitokea Arusha kama unaenda Moshi, ukifika pale polisi, kuna barabara inapandisha, wanaita mtaa wa Magadirisho au site. Unapopandisha na hiyo barabara, panda mpaka uone kibao cha TAG uponyaji, utakiona tu pale, kiko njiani kabisa. Na ukimuuliza mtu tu taxi ama bodaboda kwamba ninataka kuona kanisa la TAG uponyaji, watakuonyesha pale. Tumekuwa tukishauri watu na kuombea watu. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Na siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kutwa nzima, mimi nahusika kuongea na watu na kuwashauri na kuomba nao. Kwa hiyo ninakukaribisha siku ya Jumamosi. Lakini Jumapili ibada zetu zinaanza saa 2. Tunakuwa na maombi mpaka saa 3. Saa 3 tunakuwa na mafundisho, wanafunzi wa maandiko mpaka saa 4. Saa 4 ni ibada kuu mpaka saa 7. Kwa hiyo ninakutajia taratibu za ibada hizi ili uweze kuja. Lakini Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 ni maombi na maombezi. Lakini usiku pia tunakuwa na mkesha, tunakesha mpaka asubuhi. Ninawakaribisha sana. Lakini Jumatano tunakuwa na kipindi cha mafundisho kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Ninakukaribisha sana, na ukiwa unahitaji maelekezo hayo utapiga hiyo namba niliyoitaja hapo na tutaweza kukupa maelekezo, na Mungu akubariki sana. Asante sana.